Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.
Sauti bado, sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Nyosha mkono wako wa kulia, sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Nawasikia wakina mama, wakina baba, siwasikii. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadan Rasulullah. Takbir, takbir, la ilaha Muhammadan Rasulullah. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin habibina Muhammad tibul qulub dawahiya al-absalika ya rabbal alamin. Ikhwan, alhamdulillah الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إخوان، إخوان في الله، تقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية الإسلام، تحية الإسلام. Ikhwan, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikhwani mliokuwepo hapa, wakina baba na wakina mama, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wale wote ambao hawajawa na dini, lakini kila mmoja aliyofika hapa, nahitaji kwanza ni kila mmoja nimsalimie salamu ya amani. Sema Allahu Akbar. Salamu ya amani, maamkizi ya amani, amani ambayo wapo baadhi ya watu, yako baadhi ya mataifa, ziko baadhi ya nchi wamekosa amani. Ardhi ya Palestina wamekosa amani, ardhi ya Gaza wamekosa amani, ardhi ya Irani wamekosa amani. Sisi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyotujalia tukaweza kuipata amani, lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amani ambayo imetupelekea wakina baba, wakina mama wote tukaweza kuhudhuria hapa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyotukuka, akatuambia wala in shakartum la azidannakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala in shakartum, endapo sisi tutakapomshukuru Allah, Allah yuwasema la azidannakum, Allah anasema nitakuzidishieni. Nami niungane na mashekhe wote waliokuwepo hapa, watukufu wazee wa eneo hili, watukufu viongozi wa kichama na kiserikali waliokuwepo hapa, watukufu wa kina mama, vijana mliokuwepo hapa, nyote mliokuwepo hapa, na waamkia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad. Hakika sisi ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna aliyomwandikia maombi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah anahitaji.
Na mimi nifike katika kongamano lile la huruma ya Mwenyezi Mungu, kongamano la dua, kongamano la nasaha. Kila mmoja Mwenyezi Mungu kampa kibali, kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa afya, kampa siha ya kuweza kufika hapa. Hakika Mwenyezi Mungu sisi anatupenda. Twajua lazima leo kila mmoja aondoke na ujumbe ambao nakusudia kusema. Sema insha Allah. Hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi allama alquran, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja hofu ya Mwenyezi Mungu imtawale katika maisha yake. Hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikitawala katika nafsi yako, wewe huwezi ukafanya mabaya. Hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikitawala katika maisha yetu, ikitawala katika ndoa zetu, ikatawala kwa watoto wetu, ikatawala kwa watu wazima, ikatawala kwa watoto. Hofu ya Allah, hofu ya Allah, hofu ya Mwenyezi Mungu. Leo jamii inalia, leo jamii inalia. Leo watoto wanafanyiwa ukatili wa kijinsia. Leo unasikia mtoto ameingiliwa kinyume na maumbile, tena mwingine anamwingilia ati kwa sababu ya utajiri. Allahu Akbar. Leo mtu anaambiwa ili upate utajiri mwingilie mtoto wako kinyume na maumbile. Leo mtu anaambiwa ili mradi mambo yako yawe vizuri katafute mkono wa albino. Leo mtu anaambiwa ili kadha wa kadha, basi upigiwe ramli chonganishi, uambie mama yako ndiye anakuroga, baba yako ndiye anakuroga. Haya yote ni kwa sababu hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetoweka. Hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikitoweka, mwanadamu ataishi katika dunia kana kwamba amefika. Mwanadamu atasahau kwamba iko siku ambayo haina jina, siku ambayo mwanadamu malaikatul mauti atakuja kuchukua roho yako. Atakapokuja kuchukua roho yako, kama ulikuwa ni mtu mwema atakutolea salamu, atakwambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ulikuwa mtu mwovu atakuja kwa ubaya, yule malaikatul mauti atakuja kwa ubaya, anakuja kuchukua roho yako. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, wanaziati ghalqa wanashitati nashta. Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika wanaochukua roho kwa upole, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa malaika ambao wanachukua roho kwa utaratibu. Mwanadamu kum fi dunya kaannahu gharib. Mwanadamu ishi katika dunia hii kama vile mpita njia. Leo sisi tunalaghaika na dunia, dunia ambayo yeye Mwenyezi Mungu aliyotumba. Allah anatuambia wamal hayata dunya illa mataul ghurur. Mwanadamu shtuka, mwanadamu zingatia, mwanadamu shtuka. Hofu ya Mwenyezi Mungu iingie katika maisha yako, hofu ya Mwenyezi Mungu iingie katika familia yako. Leo tizama umma unavyoteketea, umma unavyoangamia. Leo tizama zinaa, leo tizama maasi, leo tizama watu wanavyotumia madawa ya kulevya, leo tizama watu wanavyofanya ukatili, leo tizama watoto wanavyodhalilishwa, leo tizama watoto wanavyokatiwa ndoto zao na baadhi ya waganga wa kishirikina wanawaingilia kinyume na maumbile, wengine ambao wanawafanyia watoto ukatili. Unakuta pengine ni ba mdogo, ni baba, ni shangazi, ni mjomba, tayari umeyafanya haya. Ni kwa sababu hofu ya Mwenyezi Mungu ikiondoka katika moyo wa mwanadamu, mwanadamu anakuwa kama mnyama. Mwanadamu anakuwa kama mnyama. Iko siku ambayo wewe unakwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko siku ambayo wewe unakwenda kubadilishwa jina lako, unakwenda kuitwa marehemu fulani, unakwenda kuitwa marehemu fulani. Leo tupo katika dunia ambayo wako watu wanasema afadhali yangu mimi nife nikapumzike. Mwanadamu, mauti yanatisha. Mauti yanatisha. Wangapi na wangapi tulikuwa nao leo hii hatuko nao. Wangapi na wangapi waliishi katika dunia hii leo hawapo. Yuko wapi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Katoka. Lau kana dunia tadumu la alia, lau dunia ingelikuwa inadumu kwa vipenzi wake, angelidumu Bwana Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anasema watu waambizwe habari za kuacha maisha dunia.
There is another life after this life. Kuna maisha baada ya maisha haya. Mtume Muhammad anasema watu watapewa neema, watu watapewa neema, lakini ile neema waliokuwa nayo hawatoelewa thamani ya neema waliokuwa nayo. Leo wangapi Mwenyezi Mungu amewapa miguu hawajui thamani ya miguu? Leo wangapi Mwenyezi Mungu amewapa akili hawajui thamani ya akili? Leo wangapi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia amani, baadhi ya watu wakasema ni afadhali kinuke tugawane nchi. Inna lillahi, afadhali kinuke tugawane. Muislamu, wanadamu atakiwe kuwa kama hivi. Wakati wewe unawaza kinuke, elewa kuna wazee, elewa kuna wajawazito, elewa kuna viziwi, elewa kuna vipofu, elewa kuna walemavu, elewa mwanadamu. Wal asr innal insana la fil usr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw. Hakika ya mwanadamu yuko ndani ya hasara, mwanadamu yuko ndani ya upotefu. Mwenyezi Mungu akatuambia illa alladhina amanu, isipokuwa ya wale walioamini. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie toba kabla ya mauti yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala atujalie taafifu min sakaratul mauti, atupunguzie machungu ya kutolewa roho zetu. Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa baraka hii, ametuletea kongamano kama hili likawe sababu ya kutuunganisha, likawe sababu ya kutuunganisha, likawe sababu ya wale wasiongeleshana wakasemezane, wajue kwamba leo wewe unakufa usemi na mzazi wako, leo wewe unakufa usemi na jirani yako, leo wewe unakufa usemi na ndugu yako. Itakuwaje wewe unasimamishwa katika mahakama ya la ilaha illa Allah? Allah anakusimamisha katika mahakama yake, huzungumzi na mzazi. Leo kuna watu hawasemi na wazazi, uongo ukweli. Mzazi wako amekuzaa, mzazi wako amekulea, mzazi wako angelitoa mimba tungelizaliwa. Sema na mzazi wako, acha tushikamane. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya wanadamu wote ni ndugu. Sifikie pahala wewe ukajiona ni bora kuliko mwenzako. Sifikie pahala ukajiona wewe sasa sisi ni watu wa Kondoa, watu wa Nyamwezi wasije. Sisi Waislamu hatuwasalimii wa Kristo. Usifikie pahala ukajitakasa nafsi yako. Falyanzuru linsanu mimma khulqa, mwanadamu atizame ameumbwa kupitia nini. Sisi si chochote na wala si lolote mbele ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kila aliyozaliwa na mwanamke, kila aliyokuwa na pumzi, ishi kama utakavyoishi, ishi miaka 100, ishi miaka 60, ishi miaka 70, lakini yauman, ipo siku moja unakwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu watakubeba mabegani, watakupeleka kukuzika. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Unapelekwa, utaachwa peke yako. Watakuja malaika Munkar na Nakir, watakuuliza ya fulani ibn fulani, ya fulani ibn fulani, talakta dunia ami dunia talakaka? Je, wewe umeiacha dunia au dunia imekuacha wewe? Dunia, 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 life is too short. Tuishi peace. We supposed to be peace. Tuishi kwa kusafishiana mioyo, tusiishi kwa mabifu, tusiishi kwa kulipizana visasi. Ndiyo tutapata baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio tutapata baraka ya Bwana Mtume Muhammad. Hizi baraka tunazihitaji za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunahitaji. Ndugu zangu, leo sikusudi kusema, leo mimi ni mara ya kwanza kufika katika viwanja kama hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia siku ya kesho tutaanza mapema saa 8 kamili, tutasema na Mwenyezi Mungu, tutaleta ujumbe wa Mwenyezi Mungu, hofu ya Mwenyezi Mungu ikaenee katika maisha ya kila mwanadamu. Sema amin.
Hofu ya Mwenyezi Mungu ikatawale katika maisha yetu ya kila siku. Hofu ya Mwenyezi Mungu ikatawale katika biashara zetu. Hofu ya Mwenyezi Mungu ikatawale katika kizazi chetu. Hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itawale kwa watu wazima, itawale kwa kina baba, itawale kwa kina mama. Hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kujaliwa hofu ya Mwenyezi Mungu amejaliwa kitu kimuhimu kubwa katika dunia. Amepata radhi ya Mwenyezi Mungu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia siku ya Kiyama, ya nafsul mutmainna, ewe nafsi iliyopata radhi yangu, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ewe nafsi, ewe nafsi iliyokaa ukanifurahisha mimi, ukajua kwamba hii time ya swala ukaenda kuswali, ukajua kwamba hili nimelikataza, ukawatiali kukatazika na makatazo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anapokuwa tayari kukatazika na kila katazo la Mwenyezi Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu tile baraka wazee wangu, njoo na wewe mzazi wangu, Mwenyezi Mungu akutilie baraka, akutilie neema. Njoo ndugu yangu, Mwenyezi Mungu ajalie kheri, akutilie baraka, akujalie kheri. Mwenyezi Mungu, kakaeni, kakaeni. Mwenyezi Mungu atilie kheri, atie baraka, akujalie kheri, akupandishe cheo zaidi, uendelee kupambania kijiji hiki, uendelee kupambania kijiji hiki. Mwenyezi Mungu akujalie baraka, akujalie protection, akujalie energy, na wasaidizi wote wanaomsaidia rais wetu na maaskari wote, usalama wote, wanajeshi wote wanajitoa usiku kutulinda. Mwenyezi Mungu awajalie kheri wanaowakusudia ubaya, wanaowaona kwa ubaya, mnaosema masuala ya kikatili. Kuna mingine ile mibakaji ile inayofanya ukatili inaumia. Endeleeni kusema, Mungu akupe kheri, akupe baraka, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah nenda, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na kesho tunakuja useme hapa, semeni amin. Inshallah kila mmoja aseme, ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako wewe na utukufu wako wewe na uwezo wako wewe, ewe Mwenyezi Mungu, tunaomba amani kwenye nchi yetu, tunaomba utulivu uendelee.
Ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu na uwezo wako, ewe Mwenyezi tunaomba amani, tunaomba utulivu.
Ewe Mwenyezi Mungu, saa hii tukufu tunaelekea kwako, huenda ikawa ni saa nzuri ya majibu kwetu sisi.
Ewe Mwenyezi saa hii tukufu tunaelekea kwako, iweza ya majibu, tunakuomba Mwenyezi ututie baraka, ututie neema kwenye kijiji chetu hiki, kaleo tuliovuna ije bei nzuri, iwe bei nzuri zaidi ya mwaka uliopita.
Twakuomba Mwenyezi Mungu ututilie baraka, ututilie neema kwenye kijiji chetu hiki, mazao tuliyovuna ije bei nzuri, ije bei nzuri zaidi ya mwaka uliopita. Twakuomba Mwenyezi Mungu uwalinde watoto wetu, uwalinde watoto wetu wanaowakusudia ukatili, wanaowakusudia ubaya, ubaya huo usisimame.
Tunakuomba Mwenyezi walinde watoto, walinde watoto wanaokusudia wanaokusudia ubaya, ubaya huo.
E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe kheri, utupe baraka, usitupe mitihani ambayo sisi hatuiwezi.
Ee Mwenyezi tunakuomba tupe kheri, tupe baraka, tupe ambayo sisi hatuiwezi.
Uwasamehe wazazi wetu, uwasamehe mashike zetu, uwasamehe viongozi wetu wote ambao wametangulia mbele za haki.
Wasamehe wazazi wetu, wasamehe wazazi, wasamehe wazazi ambao ee Mwenyezi, hakuna ila ni maradhi maradhi, maradhi, ya Rabbal alamin.
E Mwenyezi Mungu, hakuna wa kutuponyesha ila ni wewe. Maradhi yatuepuke, maradhi yatuepuke, maradhi yatuepuke. Ya Rabbal alamin. Biniyatil qabul wa tamasal kulla suli al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillah.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.